Huyo ni Mnyarwanda namna gani? Kuwa Mnyarwanda ni namna gani? Wanawadanganya ili wawadistraire. Kitu ninawaomba ni kimoya, muambie wenye walijificha kwa manyumba, Muzalendo, FARDC watoke. Mnanipata vizuri? Ndio. Kwa sababu wako ndani ya manyumba. Ndio. Na ni kinywa bure ati sio askari.
Jana walitutesa jana.
Haiko askari.
Jana walitutesa watoto wa askari kule.
Hiyo ndio maana tumekuja tuwafukuze.
Il faut tuende tuwakamate wale wapeti.
Mpaka wanafika kwa wakati wao wanashindwa vita, wanapatia watoto yao arme. Ile ni crime contre l'humanité. Na hizi arme dada yetu Nyakeru naye iko na shida. Wakati anakuwa iko kwa blanketi na bwana yake Tshisekedi, kwa nini akumwambia bunduki unabeba kwetu zitaleta shida? Kwa nini? Dada yetu naye iko mmojawapo complice mwenye anaacha insécurité na kutupie kuvioler inafanyika hapa.
Tout à fait.
Huyo dada si dada mzuri.
Tout à fait.
Aliendaka naenda hakuacha mafikiri nyumbani. Haiko vile?
Ndio.
Ni dada mzuri.
Hapana.
Kwa nini aliruhusu bwana yake adécider kubeba arme Nord Kivu na Sud Kivu juu tuendelee kuuana? Kwa nini akwambia bwana yake tutengenezee barabara ya kwenda Goma na Bukavu? Kwa nini akumwambia?
Na kwabo Walungu watoto wanacheza na kwashiorkor.
Pesa iko. Kwao Walungu hakuna hata farmasi.
Kwashiorkor.
Eh?
Waki.
Ugonjwa ya watu kuvimba miguu yuko Walungu.
Ndio.
Na tuko na kuko kunatoka première dame.
Première dame wa Bongo.
Ile ni vitu vizuri. Mnavikubali?
Hapana.
Allemagne d'Afrique njoo ile.
Hapana.
Tshisekedi angeona kama bunduki ni chakula cha kupatia wananchi. Kwa nini akuanzia kwapo Mupompa?
Tout à fait.
Haiko vile?
Ndio.
Lakini aliona kwamba sisi tutazipokea. Mcomplice na dada yetu bunduki zikakuya hapa. Na zinachaa ndani ya mwingine wa bunduki. Mwambie wale wenye wako na bunduki kinyume na sheria, FARDC, Wazalendo, FDLR.